Thank you, Minneapolis, Minnesota. I had great time last night. Phoenix, Arizona, I'm in town. Let's all meet at Coyote tonight. Doors open at 9 p.m. #OnlyOneKingUSTour #KingKiba. Ni posti aliyoandika ALIKIBA kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwashukuru wakaaji wa jiji la Minneapolis na kuwatakia watu wa Phoenix, Arizona wakae tayari kwa ajili ya show yake inayotarajiwa kufanyika usiku wa leo. Ikumbukwe kuwa mwanamuziki huyo wa muziki wa Bongo Flava yupo nchini Marekani kwa lengo la kufanya matamasha mbalimbali kuhusu albamu yake ya Only One King na anaendelea kupata fursa ya kufanya matamasha yake katika majimbo mbalimbali ya nchi hiyo ya Marekani, nikimaanisha United States of America. Kabla ya kuendelea na story hii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi tutakapopandisha taarifa mpya. Back to the story ni kwamba nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava anayeliwakilisha vizuri taifa la Tanzania kwenye anga za kimataifa yuko nchini Marekani akiendelea kufanya show zake katika nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Mpaka sasa ALIKIBA amefanikiwa kufanya show katika majimbo mbalimbali ya Marekani ikiwemo Atlanta, Georgia, Dallas, Texas, Minneapolis, Minnesota na Denver City. Na ikumbukwe kuwa ukweli ni kwamba ALIKIBA amepata mapokezi makubwa katika show zake alizokwisha kufanya maeneo yote niliyoyataja. Ndugu mtazamaji wa Bongo News, utakubaliana na mimi kuwa muziki wa Afrika Mashariki bado haujafanikiwa kwa kiwango kikubwa kupenyeza katika anga za kimataifa kwenye nchi za magharibi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uwekezaji kuwa mdogo na lugha inayotumika katika ukanda huu kuwa ni Kiswahili ambacho kwa kiasi kikubwa hakieleweki katika mataifa ya nchi za kizungu. Hivyo wasanii wetu sasa wanalo jukumu kubwa la kuongeza jitihada zaidi katika kuhakikisha muziki wetu unapenyeza katika mataifa ambayo hayazungumzi lugha ya Kiswahili, ikimaanisha mataifa ambayo yapo nje ya bara la Afrika, kwa mfano mataifa yanayopatikana kwenye mabara ya Ulaya, Asia na Amerika. ALIKIBA ni mmoja kati ya wasanii ambao wanalo jukumu hilo la kupush muziki wetu ili upate kuenea katika mabara ambayo lugha ya Kiswahili haizungumzwi hata kwa kiasi kidogo. Kwa upande wa Afrika, wasanii wetu wamefanya kazi kubwa sana, kwani wamefanikiwa kutangaza muziki wetu kwa kiasi kikubwa katika mataifa yote ya Afrika na mara kwa sasa kazi iliyobaki ni kuongeza nguvu na maarifa zaidi katika kuhakikisha kuwa muziki wetu unapata umaarufu mkubwa katika mabara mengine. Hii ni pamoja na kuongeza ubunifu katika uandishi, kuchanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza katika kuandika mashairi na kuongeza uwekezaji katika kupromote muziki wa Bongo Flava. Albamu yake ya kwanza inayojulikana kwa jina la Cinderella aliachia mwaka 2006 na ndiyo albamu iliyompa mwanamuziki huyu umaarufu mkubwa sana ndani ya Afrika Mashariki. Baadaye akaachia albamu nyingine inayoitwa Ali for Real mwaka 2009. Mwaka 2020 akaachia album inayojulikana kwa jina la So Hot na mwaka 2021 akaachia Only One King ambayo maendeleo yake ni makubwa na imeendelea kufanya vizuri zaidi katika maeneo mbalimbali ya dunia hii. Nikukumbushe tu kusubscribe channel yetu ya Bongo News, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications mara tu baada ya kukusogezea taarifa mpya. Bongo News, the best online media.